Naam, mtazamaji, nikukaribishe tena kwa mara nyingine. Tumerejea katika kipindi chetu cha AMKA TumsifuMungu sehemu ya pili, ambapo tunakuwa na mjadala, na mjadala huu daima unatuongoza sisi ambao tunataraji kwenda huko kwenye familia, kuishi na familia, kuoa, kuolewa. Basi tunakuwa na sehemu hiyo tukijadili mambo mbalimbali ambayo yanahusu familia, vijana, lakini pia hata kanisa namna gani linawasaidia vijana katika kufikia malengo yao. Na asubuhi hii ya leo, kama ambavyo nilikuahidi Jumapili iliyopita kwamba Septemba 8, siku ya leo tutaendeleza ule mjadala wetu kuhusu hatua za uchumba. Hatua za uchumba ni zipi katika maisha ya mwanadamu? Kwa sababu tunajua kuna kuzaliwa, kuishi kwenye ndoa, kufanya kazi na hatimaye, japo wengi hatupendi kusikia, ni kufa. Maana hatuwezi tukamuona Mungu pasipo kupitia kifo. Ili tumuone Mungu basi lazima tupitie njia hiyo ya kifo. Lakini kabla ya kwenda sasa kwa Mungu, kuna haya ambayo tunapaswa tuyafanye kabla ya kwenda huko. Je, tunayaishi ipasavyo? Tunajua hatua za kuishi hayo ambayo tunapaswa tuyaishi? Lakini pia tunapaswa tuanze wapi? Na katika kipindi chetu basi kwa leo nitakuwa na mwenzangu kule Dar es Salaam Athmani Mihula atakuwa na mgeni kule. Lakini pia kwa hapa Mwanza basi nimemwalika binti ambaye yeye tutaanza kwa kujadili naye hapa hatua za uchumba ni zipi. Yeye pia anataraji kuolewa, kwa hiyo msije mkamtizama hapa mkafikiri labda pengine hana mchumba. Basi ni binti ambaye ameamua kuichuchumilia hiyo ndoa. Anaingia kwenye ndoa. Atatuambia anaingia lini, ili basi mwisho wa siku atualike twende huko tukaserebuke na kusherehekea hiyo ndoa takatifu. Lakini basi kabla ya kuingia huko kwenye ndoa, hatua zile za awali kabisa ni zipi? Hatua za uchumba ni zipi? Kipi ambacho kinapaswa kifanyike? Lakini je, kuna kabla ya uchumba, hapo nyuma nini kinatokea? Basi yote utayafahamu katika kipindi chetu hiki cha AMKA TumsifuMungu sehemu ya pili, ikiwa ni mjadala. Karibu sana.
Asante.
Mambo mzima?
Poa.
Maana lazima tutumie hizi lugha zetu vijana ili twende sambamba.
Mzima sana. Ni kweli.
Niambie kwanza, lini ndoa? Tuanze kujiandaandaa, labda kadi, tupatie kadi walau tuanze kujipanga. Lini?
Tufanye mwaka kesho.
Mwaka kesho. Kwa hiyo tujiandae kwa ajili ya mwaka kesho.
Ndio.
Mwezi wa ngapi?
Sasa hapo kwenye mwezi.
Kwenye mwezi hapo, kwa sababu bado kamati inaendelea kupanga.
Kwenye mwezi itabidi kamati watuambie baadaye.
Ehe. Asante sana. Labda hebu tuanzie hapa. Wewe mwakani unaingia kwenye ndoa. Kabla ya hapo ulifanya nini na mwenzako? Nini ambacho kilifanyika kabla yani mlivyoonana, ama ulichukua hatua gani? Ama sijui niekeje swali hili, lakini niombe tu nielezee. Kabla ya kufikiria ndoa ama uchumba, uliwaza nini? Ulikaa ukatafakari utampata mtu wa aina gani? Utakutana naye vipi? Nini kilitangulia kwako?
Kiukweli kwangu.
Ongeza sauti. Usiogope, yani hebu jiachie kabisa.
Oh, sawa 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 sawa.
Wewe ni kijana bwana, jiachie. Hebu ufunguka. Uliwaza nini mwanzoni?
Kuwaza kwangu kwa mara ya kwanza ilikuwa ni urafiki kwanza.
Urafiki.
Ndiyo, kwamba niliwaza kwamba nikipata mtu ambaye ni rafiki yangu, ambaye nikamfahamu vizuri, ambaye mpaka sasa hivi ni rafiki yangu niseme, kwamba atakayekuwa ni mtu ambaye ninaona kabisa kwamba ni mtu anamjua Mungu, cha kwanza katika qualification ambazo nilikuwa nafanya kuwaza, mtu anayemjua Mungu, mtu ambaye anamuogopa Mungu.
Ndio.
Kumjua Mungu na kumuogopa Mungu ni vitu viwili tofauti. Anayemuogopa Mungu pia. Lakini pia ni mtu ambaye tupo, wazungu wanasema compatibility, kwamba kuna vitu vichache tunafanana ambavyo kiasi kwamba havitoweza kunisumbua sana kucope na yeye. Kwa maana hiyo, hivyo vilikuwa ni vitu vya muhimu sana ambavyo niliweza kuwaza kwa mara ya kwanza mpaka kuingia kwenye urafiki na mtu.
Ndio. Na ulivyompata uliridhika kabisa kwamba sasa huyu nayejenga naye urafiki inawezekana ndio yule, kwa sababu tunaona kwamba baadhi ya wadada akipata rafiki moja kwa moja akili yake inaelekea kwenye uchumba on the spot, hatimaye tena wengine hata huko hawafiki. Shapata tu kwamba huyu kijana nimempenda, ana mvuto, ana sura nzuri, rangi nzuri, basi huyu ndio niliyepewa. Anatangaza na ndoa kabisa, anataka aolewe, tena anaiforce kweli kweli. Hilo wewe kwako halijakupata?
Hilo kwa kweli ndio.
Ongeza sauti, sauti kidogo.
Hilo kwa kweli linaweza kuwa halijanipata kwa wakati huu ambao nilikuwa nawaza kwamba huyu labda ni mtu sahihi, kwa sababu sikuwa na vitu vingi ambavyo nilikuwa nawaza kuvipata kwake, vilikuwa ni vichache sana ambavyo kiasi kwamba siwezi nikamlazimisha kwa sana, na nimekaa kwa muda mrefu kwamba ni muda mrefu sana mpaka kujua kwamba hivi vitu kweli tunaweza tukaendana na naweza nikaviweza kuvihandle ama kuvumilia hata kama tukiingia kwenye ndoa.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Na yeye pia alikupokeaje wewe?
Ndiyo.
Kwa sababu sasa mlikuwa bado mko katika zile hatua za urafiki, ile bondi ile, naye alikuwa anajisikia kwamba hakika huyu ambaye naunda naye urafiki ndio tunaweza tukafikia kule. Ukimtizama tu, kwa sababu nyinyi huwa wakati mwingine kina dada mnajua sana kwamba huyu aliomo yamo au hayamo. Yeye alikuchukuliaje? Hali ilikuwaje? Ehe.
Kuchukuliana kupo kwamba huyu mtu ni sahihi, lakini kuna namna kwamba kuna vitu ambavyo kiasi kwamba sio rahisi kwamba utambadilisha kwa wakati huo huo, hapana.
Ndio. Ndio, kwa sababu kwanza mmetoka kwenye familia, kila mtu ya kwake.
Familia tofauti, ehe.
Ndio.
Kwa maana hiyo yani kiasi kwamba anaweza akasema kwamba he, sasa hii mbona ni ajabu, mbona kama hiki kitu hakiko sawa.
Mm. Mm.
Kwa maana hiyo yani tuseme kwenye wakati huo na urafiki kuna kukwaruzana ambapo kiasi kwamba kwa sababu ya tabia hazikulingana.
Mm. Ndio, ni kweli.
Kwa maana hiyo mtu anaweza akakupokea vizuri pia kwa wakati huo, lakini kuna namna anaweza asikupokee vizuri kwa namna fulani.
Ndio. Ndio.
Ndiyo.
Kwa hiyo yeye kumbe katika huo urafiki pia kulikuwa kuna kukwazana pia.
Ndiyo, yani kwenye huo urafiki ambao sasa zungumzia kwamba unaendelea mpaka sasa hivi.
Eh. Ehe.
Kwamba kwenye huo urafiki kuna kukwaruzana.
Ehe. Ndio.
Huu urafiki ambao tunaendelea mpaka sasa hivi kuna kukwaruzana, ambao kiasi kwamba unafikia kabisa sema, he, yani ngoja ni quit kidogo, labda nipumzike.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa unaona ngoja tu tuendelee kwanza.
Mm. Kwa hiyo unaona bora tu tuendelee.
Tuendelee kwa sababu unaona kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye kiasi kwamba kwa upande wangu naona ni sahihi.
Mm. Ndio.
Japo tunakwaruzana kwa vitu vidogo kwa sababu tumetoka kwenye familia ambazo sio moja, tofauti.
Mm.
Kwa maana hiyo kwa vile vikubwa, unaangalia hiki kikubwa kina advantage, afu hiki kidogo tunaweza tukakipotezea.
Asante Beatrice. Mara baada sasa ya kujuana kwamba huyu rafiki yangu nimeshamuelewa zaidi, yeye kashanielewa mimi zaidi, nini kilifuata?
Kilifuata ni kuanza kutambulishana kwanza nyumbani.
Kwa hiyo mlianza kutambulishana.
Ndio.
Wewe ndio ulianza kumpeleka kwa wazee ama yeye ndio alikupeleka ya wewe kwanza?
Yeye ndo amenipeleka kwanza, japo sio official kwa kiasi hicho, yani ni kwamba angalau basi ninafahamu familia yake na yeye kufahamu familia yangu.
Ndio. Ndio. Mm. Na wazazi wa pande zote mbili walau wamelikubali, wamelibariki jambo hilo.
Angalau kwa kiasi fulani. Ndio, wazazi mara nyingi, hiyo sasa ni siri kidogo, kwamba mara nyingi mama anakuwa ni mwepesi sana kuelewa kwamba kwa mfano kwa sisi watoto wa kike hata wa kiume, mama anakuwa ni mwepesi sana kuelewa kwamba hili jambo lipo.
Eh. Ndio. Ndio.
Kwa maana hiyo wamepokea kwa kiasi hicho, japo haijawa official.
Haijawa official bado.
Ndio.
Okay, Beatrice, unafikiri katika hizi hatua za uchumba, wewe umetupitisha kidogo hapo, umetupa uzoefu sisi vijana wenzako. Unafikiri huwa tunakosea wapi? Kwa sababu wewe unaelekea huko. Unafikiri huwa tunakosea wapi mpaka inafikia sehemu hata huo urafiki kwanza unaweza usidumu, mkajikuta mmeshaingia katika zile hatua za uchumba na zenyewe haziendelei. Huwa tunakosea wapi Beatrice, kwa mtizamo wako?
Ambapo mara nyingi tunakosea, hatuanzi na hatua sawasawa.
Ndio. Ndio.
Kama Jumapili iliyopita Madam Jessica alisema kwamba tunaanza kuingia kwenye uchumba kabla za hatua za mwanzoni ambazo ni urafiki, afu ndio tuje uchumba na ndoa.
Ndio. Ndio.
Na pia kwenye urafiki hapo hapo tunachanganya vitu viwili, uchumba tunachanganya pamoja na ndoa humo humo katikati. Yaani tunajifungisha.
Hebu ngoja taratibu, Beatrice, taratibu.
Ehe.
Hebu fafanua hapo kwamba kwenye uchumba, urafiki tunachanganya na ndoa humo humo, kwenye uchumba tunachanganya na ndoa humo humo.
Ehe. Ndio.
Sasa huo mchanyato ni mkali kweli kweli. Hapo inakuwaje? Twende taratibu.
Yaani kwamba tunakuwa tunafanya mambo, jambo moja tunaliweka katika mambo yote matatu.
Ndio.
Kwa mfano tunaingia kwenye urafiki, mfano binti wa kike na binti wa kiume wanakutana,
Taratibu. Binti wa kike na binti wa kiume. Tuna binti na tuna ehe.
binti wa kike. Yaani binti sasa huyo ni mwanamke. Nimaanisha binti na mwanaume, yani tuseme kijana, wanapokutana wanakuwa wanawaza kwamba sasa saizi sisi ni wanandoa, hapo hapo sisi ni wachumba, yani hapo hapo sisi ni marafiki.
Ehe. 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 Kijana, ndio, ndio. Mm.
Huo huo wakati ambao wamekutana, labda wamekutana hata leo, wanaanza kusemeshana kwamba nakupenda, kesho wanaanza kuwekana ndani.
Mhm.
Wanaanza ndoa sasa. Yaani ndoa ambayo kiasi kwamba wamejifungisha wao wenyewe, yeye baba sijui ndo mchungaji sasa, au dada ndo mchungaji, yani sijaelewa. Lakini mara nyingi inakuwepo hivyo, tunachanganya vitu vitatu kwenye kitu kimoja, ambapo kiasi kwamba tungeanza na kimoja, tunafuata cha pili, cha tatu katika mtiririko ambao ni sahihi, nadhani tusingekuwa tunakosea.
Ndio. Aha, kwa kumbe hapo kuna inawezekana tunakwama hapo kwenye hilo eneo kwamba tunachanganya haya mambo yote matatu kwa wakati mmoja kabla hatujafikia hatua yenyewe.
Ndio hilo eneo, hatujafikia hatua nyingine.
Asante sana mtazamaji, basi unaweza ukaniandikia ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia namba ambayo unaiona kwenye runinga yako hapo chini, alafu baadaye mimi nitarudi hapa na kusoma kile ambacho umeniandikia. Lakini kwa sasa basi mjadala huu niupeleke kule Dar es Salaam kwake Athmani Mihula aniambie yeye analichukuliaje hilo, lakini pia ana mgeni wetu pale ambaye atatuambia naye kwa siku hii ya leo, atupitishe basi katika hizo hatua. Sisi vijana inawezekana kuna sehemu tunakwama, ili basi tuweze kukwamuka katika hilo tope na twende katika sehemu ambayo ni ndoa, ndoa ni takatifu kabisa. Basi tunaomba mgeni wetu ndugu yangu Mihula hapo atupitishe kwa kirefu kidogo namna gani tunaweza tukafikia katika hiyo sakramenti takatifu ya ndoa, kwa sababu tunaambiwa ndoa ni takatifu jamani, alafu pia ndoa na iheshimiwe na kila mtu. Sasa sisi vijana tunakwama wapi katika hizi hatua za uchumba? Ni zipi? Ni sehemu gani ambayo tunakwama? Beatrice yeye ametupitisha katika kile ambacho anaendelea nacho hata kwa sasa, na tayari wako katika hatua nzuri, na mwakani Athmani tutaufinya ule mpunga walinyama tukisherehekea kile ambacho anakwenda kukiishi. Basi kwa sasa kwako Athmani Mihula hapo Dar es Salaam pamoja na mgeni wetu.
Sana Godfrey kutoka hapo jijini Mwanza. Kama ulivyonitambulisha, mimi ni Athmani Mihula ambaye ndiye mwenyeji wa hapa Dar es Salaam, na Dar es Salaam naye mgeni naye mchungaji Charles Lugome. Huyu ni kutoka kanisa la TAG Mlango Mzuri Bunju jijini hapa Dar es Salaam. Mchungaji, karibu sana katika kipindi.
Asante sana,
Nimefurahi sana kuwa naye siku ya leo.
asante sana
Kama alivyotambulisha mwenzangu Godfrey kwamba leo tutaangazia hatua za uchumba ni zipi, ndio mada ambayo ipo mezani kwa siku ya leo. Na amesema mwenzangu Godfrey, vijana tunakwama kweli kweli, yaani ndoa zetu zina migogoro.
sana. Ndio,
Labda kwa uzoefu wako mchungaji, inawezekana tunakosea kwenye sijui hatua za uchumba, sijui urafiki, lakini kabla ya hilo utueleze hizi hatua ni zipi ili vijana tusikosee.
ndio. Aha, amina. Nashukuru sana. Kama ulivyonitambulisha, naitwa Mchungaji Charles Lugome, natoka hapo kanisa la Tanzania Assemblies of God Bunju B, Dar es Salaam. Hatua za uchumba mpaka ndoa ni hatua nzuri na ni hatua zenye utaratibu. Vijana wengi wanakwama kufuata hizo taratibu kwa sababu ya kupungukiwa na maadili. Wengi vijana wa sasa hivi maadili yamekuwa chini sana, lakini taratibu zipo kwenye Biblia, zipo na ziko wazi kabisa kabisa. Yeah.
Labda ungetufafanulia kwa uchache taratibu hizo ni zipi, yaani zifafanue ili mtazamaji apate kuzisikia. Kama ulivyosema tunakiuka kimaadili, tufafanulie ili tufahamu.
Yeah. Sawa. Taratibu hizo ni kwamba uchumba ni ule utaratibu ambao kijana au binti kijana anaanza mpaka kufikia ndoa. Ukisoma Biblia unaweza kukuta, kwa sababu ndoa ni mpango wa Mungu mwenyewe. Ukisoma Mwanzo 2 kuanzia 18 unaona yani kwamba Mungu akasema sio vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ukija kuwachukua hata babu zetu kina Ibrahim na wengine, Ibrahim wakati ameona kijana wake amekuwa, akaona amtafutie binti, akaweka tu utaratibu mzuri, akamwapisha kijana mfanyakazi wake, akamtafutie binti ambaye ana maadili yanayofanana na yeye au na tabia yao. Kwa hiyo unakuta hapo alipoomba na kweli akamtuma yule mtumishi wake, mtumishi wake akafuata kama yale maombi yalivyo, na matokeo yake wakapata yule binti ambaye alikuwa ameishi kwenye maadili. Kwa hiyo vijana wengi wanakwama kwa sababu ya kukwepa yale maadili. Ndio hiyo kitu inakuwa shida sana.
Sasa hayo maadili tuyapate, tupite wapi?
Aha. Sasa hayo maadili unayapata unapokaa chini ya watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu, kazi yetu sisi ni kuwafundisha vijana kwamba jamani, Mkitaka muwe vijana wazuri ambao mtakuwa msaada kwenye kanisa, msaada kwenye nchi, msaada kwenye familia, lazima tuwe na maadili ya kumhofu Mungu. Hilo ndio jambo la msingi sana. Yaani tukishapata vijana na mabinti wanaomuhofu Mungu, tunakuwa na tunapata matokeo, tunapata ndoa nzuri sana ambazo zinakuwa hazina shida.
Lakini kwa siku za hivi karibuni kwa vijana ni changamoto sana kuhudhuria hata nyumba za ibada.
Yeah. Yeah.
Imekuwa ni changamoto kweli kweli. Sasa nafanya juhudi gani ili hao waingie wapate haya maadili? Maana tumezoea tu vijana hawa wanahudhuria kama hivyo labda kwenye harusi, kwenye Pasaka, sijui Christmas, ndo wanakuja kwenye nyumba za ibada. Sasa hili nalifanyaje?
Sisi kama watumishi wa Mungu tunajitahidi sana kutangaza kama hivi kwenye vyombo vya habari na kuwafuata maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuwashawishi watu warudi kwenye maadili ya kimungu, ambayo sasa hivi wengi, yani maadili hayo wengi vijana wameyapoteza. Na baada ya kuyapoteza maadili tumekuwa na changamoto sana kwenye makanisa, hasa kwenye nyumba za ibada. Yeah.
Na katika hizo nyumba za ibada hapo kuna baadhi ya vijana, si wote, baadhi ametafuta mwenza wake huko, wameishi, wamekwenda huko, yameendelea kuendelea, hawajaoana kama alivyozungumza Beatrice pale, yani hatua zote wamezichanganya kwa pamoja, uchumba, urafiki, ndoa, wameshamaliza.
Sawa.
Lakini baadaye huko wamevurugana, anarudi kwako, baba mchungaji, baba niombee nipate mchumba, nifanye hivi. Sasa mnapokutana na watu namna hiyo, mna washauri kitu gani?
Yeah. Kweli tunakutana na kesi kama hizo tena mara nyingi sana, hata sasa tunazo kesi kama hizo. Mtu anapokuwa amehangaika huko duniani, amefanya kila aliyoamua kulifanya, akaona labda tuseme ameonjaonja kila eneo, ameshindwa, ameamua kuja kanisani.
Ndio.
Utaratibu ni ule ule kwamba tunamuweka chini, tunaanza kumfundisha maadili ya kimungu. Kwanza amche Mungu, kwa sababu swala la ndoa ni swala la pili, lakini swala la kwanza ni mtu akae vizuri na nani?
Ndio.
Na Mungu. Tunawatengenezea ile hofu ya Mungu, ile hali ya kumcha Mungu. Kwa hiyo tukishamfundisha hiyo, tunaambia swala la ndoa linafanya nini? Linafuata. Yeah.
Sasa katika nini umezungumza hapo katika ufunguzi, umetoa andiko kwamba Mungu ametuelekeza kwamba tutafute watu ambao tunafanana nao kimaadili.
Sawa.
Lakini vijana hilo limetushindwa kweli kweli. Yaani kijana yeye ana vigezo vyake anavyoangalia.
Ni kweli.
Labda kwa mujibu wa maandiko na kama wewe baba mchungaji, katika maadili kijana aangalie kitu gani ili aseme huyu anaendana na mimi?
Ndio. Okay, sawa. Tuna vitu vichache hapo ambavyo kijana anatakiwa awe navyo makini sana. Sisi tukishamfundisha kijana akawa na maadili ya kimungu, sawa. Kitu cha kwanza kabla hajampata mwenza, huwa tunamfundisha kuomba. Sawa?
Ndio.
Amuombe Mungu ili ampe mtu wa kufanana naye. Maana Biblia inasema mali na fedha mtu anapewa na baba yake, lakini mke mwema anapatikana kwa nani? Kwa Mungu. Naona? Kwa hiyo kwamba kumbe ukikurupuka, tunawafundisha kumbe ukikurupuka kuoa au kuolewa, ina maana unaweza ukapata mke lakini asiye mke mwema, kwa sababu hapatikani kutoka kwa nani?
Ndio.
Kwa Mungu. Ili upate mke mwema ni lazima umuombe nani? Mungu. Maana Mungu mwenyewe anasema mke mwema anapatikana kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo ndio maana tunawafundisha sana vijana watulie, wamche Mungu, alafu baada ya hatua ya kwanza ni kuomba. Wakishaomba sasa, Mungu huwa anatoa maelekezo yeye kwamba nani anafaa kuwa mwenzi wako. Yeah.
Lakini hapo umezungumzia mke mwema anatoka kwa Mungu, mali na fedha zinatoka kwa baba.
Yes. Kwa baba.
Lakini vijana hichi ndo cha kwanza, yaani ili uwema, maadili wanaweka nyuma, wanakwambia kwanza je, ana hela, ana fedha, ana nini. Na hata wazazi, baadhi ya wazazi wanashiriki katika hilo.
Yeah.
Je, nyinyi kama viongozi wa kiroho mnazungumza na wazazi?
Yeah.
Maana mzazi naye ni mwalimu, naye anamtakiwa amsimamie huyu kijana apite sehemu salama, na amuonyeshe uzoefu. Bwana, mimi labda baba yako na mamako, baba labda anazungumza, mimi baba yako mama yako nilimkuta kwa sehemu fulani, nilipita kwa wazee, nilipitishwa hapa.
Yeah.
Je, mnazungumza na wazazi? Maana wazazi sasa hivi wao ndo wanakuwa kigezo. Umemleta mchumba, ana gari, kama alivyosema Beatrice hapa kwamba yeye alipeleka kwa mzazi, alipelekwa kwa mzazi, lakini mwingine vipi, ana gari, ana elimu gani huyu? Mnakaa na wazazi labda kuzungumza na hili.
Wazazi huwa tukipata nafasi huwa tunakaa tunazungumza nao, lakini hasa huwa tunawashauri vijana kwamba mke sio elimu. Mke sio unaweza ukawa mwanamke mwenye elimu mkashindwana. Unaweza ukawa mwanamke mwenye fedha mkafanya nini? Mkashindwana. Kwa hiyo cha msingi, kitu kikubwa sana ili upate mke mwema ni lazima awe na maadili ya kumcha Mungu. Unajua kwenye mkishakutana watu wote, yani binti anamcha Mungu, mwanaume anamcha Mungu, mara nyingi ndoa kama hiyo kuvunjika inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu imejengwa kwenye msingi imara. Kwa sababu kule kwenye msingi imara wa kumcha Mungu kuna mafundisho mengi, kuna kuvumiliana, kuna kusameheana, kuna kuchukuliana. Kwa hiyo ni mara yani ni ngumu sana, japo watu wa Biblia inasema kuna watu wana shingo ngumu, unaona, lakini ni mara chache sana ndoa ya namna hiyo kuvunjika. Lakini ndoa isipojengwa kwenye msingi wa kumcha Mungu, yani inaweza ikafungwa leo, kesho ikavunjika, ikafungwa kesho kutwa, hivyo inakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo watu tunaongea na wazazi, unajua mara nyingi hata wazazi hawapendi watoto wao yani wawe wapate wenzi wabaya, unaona. Kwa hiyo tunaambia tu watu, tunaambia sana wazazi, jitahidini sana kuwafundisha watoto wakae kwenye maadili ya kumcha Mungu.
Baba mchungaji, tuangalie sasa kwenye baada ya kutoka urafiki kuna uchumba.
Sawa
Na vijana wengi sasa hivi ndo wengi tupo hapo.
sawa.
Uchumba. Uchumba ni wa muda gani? Maana wengine utasikia uchumba mtu miaka 2, miaka 3, uchumba uchumba, wana watoto wanaenda uchumba uchumba. Uchumba ni wa muda gani hasa?
Unajua kimaadili kabisa uchumba unapendeza sana, unapendeza sana wakikutana wacha Mungu wasijuane. Ukimsoma nani Maria wakati anaposwa na Yusufu, Biblia inasema yule binti anakataa kabisa, bwana mimi itakuwaje jambo hili, sijui nini, sijui mume, wakati tayari ameshaposwa na Yusufu.
Ndio.
Lakini binti anakataa kwa kwamba sijui nani, sijui mume.
Mume.
Lakini vijana wa siku hizi wana tabia mbaya, mtu kanasema bwana, akishamuona mchumba sema kwanza tuonje. Sasa nafikiri kwamba sijui ni chai au sijui ni kitu gani. Hiyo kitu inakuwa chukizo sana kwa Mungu. Yeah. Ukisoma hata wakati Isaka anapewa mchumba na baba yake, wakati baba yake anamwambia bwana, anampa majukumu mfanyakazi wake kwamba nenda kwa ndugu yangu, maana yule tuna maadili mamoja, ukampatie mke huko. Ukisoma Biblia kwenye ile Mwanzo 24, yani Biblia inakwambia, inasema kabisa Rebeka alikuwa naye ni bikira, hajui nani, hajui mume. Unaona? Kwa hiyo inaonyesha kwamba watu walikuwa wanafunzwa kukaa katika maadili. Lakini sasa hivi vijana yani wameshikwa na tamaa, yani kitu kinachosumbua hata makanisani ni tamaa. Unakuta wengine wanasema bwana ndoa ni takatifu, kumbe walishajuana. Wanakuta wanaforce ile ndoa ifungwe haraka haraka, kumbe kuna siri ndani. Unakuta walishafanya mambo yao, unakuta tayari mtu mwingine ni mjamzito. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana. Yeah.
Sasa uchumba
Kwa hiyo uchumba, ngoja nijibu swali lako. Maana uchumba umesema unachukua muda gani? Nafikiri nataka nijibu.
ndio.
Uchumba inategemea. Sawa eh? Yaani hatuwezi kusema unachukua miaka 5 au miaka 3 au miaka 2 au mwaka mmoja au miezi 6. Uchumba inategemea na hao watu wanaotaka kuoana. Sawa? Kwa sababu taratibu kama kwa kwetu sisi taratibu ya kukamilisha yani uchumba mpaka ndoa, tuna taratibu kama 3, 4 au 5. Taratibu ya kwanza tunaomba kijana au binti akipata kibali na mtu fulani, sawa, tunawaita wale wanakaa pamoja, yani ile ndoa ya wazi sasa, yani uchumba wa wazi. Tunamuita yule kijana na binti wanakuja kwa mchungaji, bwana mimi nimempenda binti fulani. Tunamuita yule binti, tunakaa naye. Binti, huyu kijana amefanya nini? Amekupenda, unasemaje? Binti anaanza kusema ngoja na mimi nimuombe Mungu na mimi nione kama nitapata kibali. Kwa hiyo tunampa fursa, naye anaomba Mungu. Akipata kibali kwamba huyu anaweza kufaa kuwa mume wangu, tunawaita baada anaweza akatoa muda labda wa mwezi au wiki 2 au ngapi, kwamba nitaleta majibu, ngoja na mimi nimuombe nani? Mungu, kama nitapata kibali na huyu kijana au na huyu binti. Kwa hiyo baada ya muda anakuja analeta majibu kwamba mimi nimepata naye kibali. Kwa hiyo kama nimepata naye kibali, nafuata hatua ya pili, tunaenda kucheki afya. Sawa? Maana tuwezi kufungisha ndoa wakati hatujajua nini afya zao.
Okay.
Kwa hiyo wanakwenda kucheki afya. Wanapokwenda kucheki afya huwa tunawapa mzee wa kanisa na kwenda nao ili kuthibitisha.
Ndio.
Wakishatuletea kama majibu ni mazuri, tunafuata hatua ya tatu, kupata baraka za wazazi. Sawa? Kwa hiyo wazazi wao bwana Wakishaliziana kwamba huyu kijana tunatamani aoe binti yetu, kwa hiyo hapo sasa kanisa linaendelea na taratibu za uchumba mpaka kufungisha ndoa. Kwa hiyo hilo swala sasa linategemea, yaani haliwezi kuwa na muda maalum. Kwa hiyo linategemea na zile process kama yani zinavyofanyika.
Umezungumza hapo kuna hizo prosesi za uchumba, kijana kufika kanisani, kucheki afya. Baada ya hapo sasa kipi kinafata kwa nyinyi viongozi wa kiroho katika kuhakikisha uchumba huu unaelekea kwenye ndoa?
Kinachofuata hapo baada ya hapo sasa, yani mpaka wazazi wakishatupa ridhaa, tunajua sasa huyu hawa sasa wanaenda kuwa wana nini, wana ndoa. Kwa hiyo tunaanza kutangaza hata makanisani kwamba hawa watu wanataka kuoana. Kama kuna ndio hiyo uliokuwa umeniuliza mara ya kwanza, pengine walirukaruka huko, ameacha mke, ameacha watoto na nini huko, tunatangaza na tunaweka matangazo hata kanisani. Kwa hiyo kama mtu ana sababu ya kuzuia hiyo ndoa isifungwe, anaileta hiyo sababu kwenye hiyo kanisa. Kwa hiyo kama itakuwa sababu ni ya msingi, basi tunaambiwa wafuate taratibu au tunavunja ule uchumba.
Asante sana mtumishi.
Kwa hiyo kama itakuwa imekuwa tu vizuri, tunatangaza mara karibu mara tatu, ikishakamilika ukiona hakuna sababu ya inayozuia huo uchumba, basi tunafungisha ndoa, watu wanaenda kuishi pamoja.
Asante sana baba mchungaji. Ngoja turudi kwake Godfrey jijini Mwanza ili naye tusomee kama kuna message ama kuna chochote, alafu baadaye tutarudi tena hapa jijini Dar es Salaam.
Yeah.
Kwako Godfrey.
Haya, asante sana Athmani Mihula kutoka hapo Dar es Salaam. Hapa kwangu message ziko nyingi, naomba niendelee kuzipitia pitia na kuzipunguza. Lakini pia nimshukuru baba mtumishi hapo kwa uchambuzi yakinifu kuhusiana na swala hili. Lakini mimi bado nina kiu sana ya kuendelea kujua vijana tunakwama wapi katika swala zima za hatua za uchumba. Tunakwama wapi? Bado nina hamu sana ya kuendelea kufukunyua, na kuna wakati tutaita wanandoa hapa Athmani ambao wamefikisha miaka 50 ya ndoa, wengine hata miaka 75 ya ndoa. Wao walianzaanzaje mpaka wakafikia hapo? Na kuahidi kabisa kwamba kabla sijaondoka Mwanza nitatafuta watu ambao wame miaka 50 ya ndoa waje hapa watuambie mambo yalikuwaje miaka hiyo na hata sasa wanajisikiaje. Miaka 50 sio haba. Jana Athmani nilikuwa katika jimbo Katoliki la Geita, na kule kwa kweli nilienda kwa ajili ya kusherehekea, nilishirikishwa sherehe ya mzee Peter Masenga pamoja na Mama Fabiana. Hawa wametimiza miaka 50 ya ndoa yao mwaka 1969 hivi kama sikosei, adhimisha jubilei ya miaka 50, na ukiangalia kabisa wao walifika fikaje hapo? Basi kuna siku nitawaalika hapa ndugu zangu wale ama wazee wangu wale waje ili tuweze kuwekana sawa na tujue wao waliweza kufikaje pale ambapo walifika. Huyu anasema habari za asubuhi mtu wa Mungu. Anasema kwamba anaitwa Joyce. Anasema yeye Joyce anasemaje? Anasema Joyce anasema nina mchumba, ana mchumba kwa sasa, wana miaka 4. Kila akimwambia aende nyumbani, anadai wataenda, anaomba ushauri. Haya mchungaji, hili moja kwa moja linakuhusu wewe swali hilo kwamba huyu Joyce yeye ana miaka takriban 4 katika uchumba, na kila akimwambia huyo mwenzie twende nyumbani, jamaa na anapinda pinda anakata kona. Kwa hiyo utamjibu baba mchungaji huyu. Huyu anasema kutoka Kibaha, naomba unipe tofauti kati ya urafiki na uchumba. Alafu hapo anasema kwamba katika urafiki na mkihamia uchumba mnaongea vitu gani? Baba mchungaji, pia hili naomba utaliandika hapo ama utalinukuu alafu uweze kutufafanulia. Huyu mwingine anasema anaitwa Benjamin Simon wa Usariva Arusha, anasema ana mchumba na wapo kwenye harakati za kufunga ndoa. Je, hatua gani achukue ili waepukane na vikwazo kwa muda mchache uliobaki? Kwamba wachukue hatua gani kuepukana na vikwazo kwa muda mfupi ama muda mchache uliobaki. Lakini basi haya, mchungaji, hilo nalo pia utatusaidia kujibu. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Maria kutoka Songea, naomba kumuuliza mgeni hapo studio, je, anataka kujua kitu gani muhimu cha kuzingatia kwenye uchumba hata sasa mabinti. Je, ni halali kuhudumiwa na mchumba kwa chakula au mavazi, au nini kifanyike ili uchumba udumu mpaka kufikia lengo?
Karibu kutoka Songea, kutoka wapi? Makambako. Haya, sijakuelewa ndugu yangu, lakini basi najua ujumbe utakuwa umeeleweka. Huyu anasema mada ni nzuri, umegusa kila eneo, lakini da Beatrice, ndoa inahitaji hekima ya Mungu. Huyu anaitwa Brian, hajasema yuko wapi, kutoka Morogoro, Kilosa Rudewa Mabatini. Hayo ni mawazo tu. Haya, hii naona imekosea njia. Anaitwa Maganira Magee anasema huyo dada akaelezea vizuri mno. Vijana wengi sana wanachanganya urafiki, uchumba na ndoa kwa wakati mmoja. Asante sana Maganira Magee. Beatrice, kumbe ulikuwa unatufafanulia vizuri sana pale. Anaitwa Emmanuel Sagurani. Ni kwamba sisi vijana tunawahi mambo kama atufuatilii utaratibu. Cha kwanza tunawahi mapenzi badala ya kuzoeana. Haya, huyo ndicho alichokiandika. Ndugu mtangazaji, naomba unisaidie kumuuliza huyo mgeni wako anitofautishie kati ya binti na msichana. Nafikiri hilo pia na mimi nilimbana akawa ameweza kuliweka vizuri. Huyu anasema mimi sijaelewa, naomba mnieleweshe hivi pale mnapokuwa kwenye hatua za uchumba kila haya, hii nafikiri nishaisoma hii. Hii nafikiri nishaisoma. Lakini mwingine huyu anasema kwamba kwa jina anaitwa George Jumanne kutoka Moshi. Anasema hatua ya uchumba inatakiwa wachunguzane kwanza tabia kila mtu, ili pia kwa maana sisi vijana tunafeli kitu kimoja. Unaweza ukakutana na msichana njiani, mnaanza kudanganyana kwamba nakupenda, hamjui wala yeye hakujui. Haya, hilo nalo inaonekana pia ni tatizo. Anaitwa Yahaya Ara Sanze kutoka Morogoro. Kuhusu ndoa, wazo lake anasema kuwepo na somo la kuwaelimisha wale wanaotaka kufunga ndoa ili wajue ndoa maana yake ni nini. Ameishia hapo. Message hizi ni nyingi kweli kweli. Huyu anasema anaitwa Avelina kutoka Ukara. Uchumba wa siku hizi umebaki na watoto au wazee. Uchumba wa siku hizi umebaki wa watoto au wa wazee? Jibu. Haya, mchungaji atatujibu kule. Je, wapenzi wanakubalika kibibilia? Steven Cosmas kutoka Ukerewe. Haya, hili nalo nafikiri jibu ni hapana tu, kwa sababu wapenzi kuna aina mbili. Mpenzi rafiki yako, mnaweza mkaitana hivyo pengine, lakini pia wapenzi kuko kwenye ndoa. Nafikiri kwenye ndoa ndio kuna mapenzi hayo ya dhati zaidi ambayo tunayadiscuss labda kwa siku hii ya leo. Habari za asubuhi hapo studio, anaitwa Angel kutoka Arusha. Sisi vijana tukikutana leo tunamalizana tu na tunayajenga leo leo. Hilo tatizo letu, hilo ndilo tatizo letu vijana. Asante sana. Basi kabla sija kurejeshea huko Dar es Salaam Athmani, kwanza hapa Beatrice, umesikia watizamaji wetu wanacho kizungumza kwamba kile ambacho umekizungumza wewe hakika nafikiri ndio ukweli wenyewe kwamba vijana wakikutana leo, kesho wanachanganya mambo yote kwa wakati mmoja.
Ndio.
Wito wako kwa vijana ni nini, Beatrice?
Wito wangu kwa vijana, tubadilike.
Ndio.
Tuukubali ukweli ambao waliwahi kuukubali mababa zetu toka zamani na mpaka sasa hivi wanaishi vizuri na wake zao ama wamama wanaishi vizuri na waume zao.
Ndio.
Hicho tu ndo tunatakiwa kukifanya.
Beatrice, unaposema kukubali ukweli, hapo itahitaji kwa ufafanuzi kidogo. Ukweli upi ambao wewe unataka vijana waukubali?
Ukweli ni kwamba tunatakiwa kuanza kwenye hatua ambazo ni sahihi ili tusiumizane huko mbele, kwa sababu tunatakiwa tuanze kwenye urafiki, tuje kwenye uchumba na baadaye kwenye ndoa.
Ndio. Ndio.
Kama ilivyokuwa zamani, wazee wetu wa zamani walikuwa wakifanya hivyo, lakini sisi tunaupindisha ukweli kama vijana, tunataka kuyafanya mambo yote kwa wakati mmoja, na kwamba kuna msemo anasema huwezi kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Yaani ni kama kauongo fulani hivi tunakatengeneza ili tutengeneze tu kwamba kwa nje yetu tuonekane kama tumefanya vizuri, lakini kiukweli tumekosea.
Ndio.
Ndiyo.
Na unafikiri wachungaji na watumishi wanafanya kazi yao ipasavyo kuhakikisha kwamba hawa vijana wanapita katika hizo njia stahiki ambazo wewe unazisema na tunaziangazia kwa siku hii ya leo? Wachungaji wana nafasi gani?
Mi niseme kwanza, yani kwamba nisamehewe kidogo. Kwa kiasi fulani wachungaji wamekuwa ni sehemu kubwa ya kuwafanya vijana wasiweze kupita kwenye sehemu nzuri, kwa sababu hawapati nafasi ya kuwafundisha vijana wao makanisani.
Ndio.
Wapo wengi wanaowafundisha, lakini wapo wengi ambao hawafundishi vijana makanisani kwamba kunatakiwa kuwe na jambo hili na jambo hili na jambo hili. Na ndio maana yani kwa kiasi kikubwa watu wengi ambao wanaharibika sana ni wale vijana pia wa kanisani Na hata wale wa kule mtaani. Yaani hakuna tofauti kati ya wale wa kanisani na wale walioko mtaani. Kwa maana hiyo kama nani wachungaji wakiwa wangekubali kuwafundisha vijana wao, wanatenga hata Jumapili moja, inakuwa ni Jumapili basi ya vijana, ambao kiasi kwamba inafundishwa vijana tu kuhusiana na masuala ya urafiki, uchumba na ndoa, maana yake hili jambo lingekuwa limepungua kwa kiasi kikubwa.
Ndio. Lakini huoni kwamba pia Beatrice, wazazi wana nafasi, maana malezi huanzia kule. Leo wewe Beatrice utaenda kuwa na familia, utakuwa na watoto. Huyu mtoto huoni kwamba ni lazima umtengeneze aone kwamba mimi nitakuwa mama wa baadaye, mimi nitakuwa baba wa baadaye? Huoni kwamba pia pale nyumbani kuna kaulegevu kuhusiana na swala zima la malezi hadi tunafikia hatua hizi kwamba tunajiuliza hatua stahiki za uchumba ni zipi? Huoni kwamba hata kule nyumbani kuna legea kidogo?
Mi niseme naweza nikawatetea kwa kiasi fulani wazazi pia, ama nikawapondea pia kwamba wazazi pia wana nafasi kubwa sana kwa watoto wao kuwafundisha.
Ndio.
Na wazazi wamejitahidi sana kuwafundisha vijana ama watoto wao. Lakini watoto wakishatoka tu nyumbani, wakienda kukutana na makundi huko njiani ama wakikutana na marafiki zao, wanabadilika kabisa. Na hata mzazi anaweza akarudi, yule mtoto akarudi nyumbani, mzazi asijue kwamba huyu mwanangu aishabadilika. Yaani kiasi kwamba anabaki tu anaimba, kumbe huyu mtoto ana rafiki yake kule nyuma anamwambia vitu vingine. Kwa maana hiyo kuna nafasi kubwa kidogo watoto wanaweza wakaogopa wachungaji kuliko wazazi.
Swali la uchokozi kidogo kwako Beatrice. Baadhi ya mabinti, sio wote, baadhi ya mabinti, unaolewa, unaenda kwenye familia yako kuishi na mme wako, hujui kufua, hujui kupiga deki, hujui mme anahudumiwaje, pamoja na kwamba mna yale mambo yenu sijui yanaitwaje, mnafundishwa huko, lakini mwisho wa siku hata kunyosha nguo za mmeo hujui. Kila kitu anakifanya dada wa nyumbani. Hilo lina ukweli wowote?
Ni kweli kabisa.
Ni kweli eh? Mabinti wengi baadhi, au tuseme baadhi wako hivyo.
Ni kweli.
Nikushukuru sana mtazamaji. Basi moja kwa moja mimi hapa Mwanza nifunge mjadala huu kwa hapa Mwanza, lakini pia kule Dar es Salaam kwake mwenzangu Athmani Mihula aweze kuhitimisha pamoja na baba mtumishi hapo, kwa sababu muda nao unakwenda kwa kasi. Mimi na wewe tusikilizane na kutizamana tena saa 9 alasiri katika kipindi cha Tumsifu Mungu hapa Star TV. Basi Athmani, unaweza ukahitimisha mjadala huu kwa siku hii ya leo. Naitwa Godfrey Joseph Maonge, nikutakie Jumapili njema. Kwako Athmani Mihula.
Sana Godfrey kutoka hapo jijini Mwanza. Dar es Salaam huku tunaendelea na baba mchungaji Charles Lugome. Huyu ni mchungaji kutoka kanisa la TAG Mlango Mzuri, Bunju jijini Dar es Salaam. Na baba mchungaji, wakati kule Godfrey alikuwa anasoma zile message, kuna maswali kutoka kwa watazamaji wetu yaliibuka pale.
Ndio.
Kuna mmoja alisema kwamba ana mchumba, uchumba wa miaka 4, lakini kila akimwambia mwenzake twende nyumbani anakataa. Akawa anauliza afanyeje?
Yaani huyo kwa dalili ya kwanza ampendi.
Mm.
Tuwe tu kama tuseme tu ule ukweli, kwa sababu mtu aliyodhamiria kuoa haiwezi kuchukua muda wote huo.
Mm. Mm.
Huwa wanapambana kwa sababu masuala ya mali na nini huwa yanazungumzika.
Ndio.
Lakini kitendo cha mtu kumpeleka tu nyumbani anakwambia tutakwenda tutakwenda, maana huyo binti awe naye makini.
Mm. Mm. Mm.
Inawezekana huyo kijana yuko mtu anayempenda zaidi kuliko yeye. Unajua shida, changamoto wanaopitia mabinti wengi au vijana wengi, changamoto kubwa ni kwamba wanashindwa kuwa na ile na ule uwezo wa kukataa. Niseme si kukataa, unisemeje vizuri?
Mm. Mm. Ndio.
Yeah, sasa mara nyingi vijana akishamjua binti, yani akishalala naye, yani ule uwezekano wa kwenda nyumbani unakuwa ni mgumu sana.
Mm. Sawa sawa.
Nimeona uchumba pata pale hapa kwenye makanisa yetu, chumba nyingi zinavunjika baada ya binti kuonyesha msimamo. Unakuta kijana kweli alikuwa na nia anataka kumchumbia na nini na kumuoa, lakini anamwambia kwanza tuonje.
Mm. Ndio.
Sasa akishatokea tu fursa hiyo, unakuta ule uchumba. Sasa binti akikataa, unakuta kama ule kijana, maana vijana wengi ni waharibifu, sio wauaji, wanapenda mdomoni, sio kutoka moyoni, sio upendo wa kweli.
Ndio. Mm. Moyoni.
Kwa sasa akikutana na binti ambaye yuko legelege, akishamjua hiyo twende nyumbani, twende nyumbani, itakuwa kila siku mwakani, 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 haitakuwa. Kwa hiyo huyo binti awe makini sana kwamba huyo mtu Hampendi, yani tuwe tu wa kweli.
Sawa sawa.
Sawa, eh? Nafikiri tuongee tu ule ukweli.
Sawa. Kuna lingine nalo liliibuka hapo. Huyu alikuwa anataka uchumba na urafiki, tofauti yake ni upi? Japo kwa ufupi.
Uchumba na urafiki. Uchumba tumesema ni hatua za awali kuelekea kwenye ndoa. Sasa urafiki unaweza tu wa kawaida tu kawa wa mazungumzo, sio wa kupelekea kwa ndoa. Yeah, ni urafiki tu wa mazungumzo, lakini uchumba wao ni taratibu za mwanzo kuelekea kwenye nini?
Ndio.
Kwenye ndoa. Na nimepata swali lingine hapa, nasema sijui kumhudumia mchumba wakati kabla ya kuoana. Hiyo nayo ni vitu vya hatari sana. Ni vitu vya kujiepusha navyo.
Ndio.
Ni vizuri watu wafuate tu utaratibu, ni vizuri sana. Na kuhusu ameongelea kuhusu wazazi na wachungaji.
Wazazi na wachungaji.
Wazazi na wachungaji ni kitu kimoja. Tunashirikiana sana kuwaweka vijana wakae kwenye maadili.
Ndio.
Wazazi wana nafasi yao na wachungaji tuna nafasi yetu kuwafanya wa vijana wakae kwenye maadili.
Sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Labda fafanua hapo kwenye nafasi ya mzazi. Maana wengine bado hawaelewi kwamba mzazi ana nafasi gani kumjenga kijana kuwa na maadili. Sababu kama alivyosema Godfrey, huyu mzazi ndiye anaandaa mume ama mke wa mtu mwingine.
Yeah.
Nafasi yake sasa ni ipi?
Nafasi ya mzazi ni kubwa sana. Mimi mwenyewe nimekaa kwenye ndoa sasa hivi huu mwaka wa 27.
Sawa sawa, hongera kwa hiyo.
Na watoto wakubwa tu wameshamaliza vyuo vikuu.
Ndio, ndio.
Unaona? Kwa hiyo kama mzazi najitahidi sana kuwaweka wale watoto wakae kwenye maadili ili atakayeolewa naye apate mume mwema. Kwa hiyo wazazi wana nafasi kubwa kwa sababu muda mwingi sana mtoto wanakuwa naye. Kwa hiyo tukisema wazazi hawana nafasi, hapana. Wazazi nao wana nafasi kubwa, pamoja na wachungaji tunashirikiana kuwaweka watoto wakae kwenye maadili mazuri.
Beatrice pale alisema kwamba baadhi ya wachungaji kwamba hamna mafundisho maalum kwa ajili ya vijana. Labda kwako wewe, tuelezee uzoefu wako ukoje?
Yaani mimi kwa uzoefu wangu wa uchungaji tunafanya kazi kubwa sana kuwaweka vijana kwenye mfumo wa maadili. Lakini tatizo linakuwepo kwa vijana. Vijana wameshikwa na tamaa. Yes, hawataki kukaa kwenye maadili kwa sababu ya tamaa. Yaani kikubwa ni tamaa. Kwa sababu kijana leo akimwona binti huyu, kesho akamwona mwingine, anaona yule kwanza chaguo la kwanza kama alikosea kidogo. Kwa hiyo zile tamaa, na mabinti nao hivyo hivyo wamekuwa na ile hali ya tamaa. Kwa hiyo hata tunawafundisha, sio kwamba hatufundishi. Kama mimi nafundisha karibu kila Jumatatu nakaa na vijana na Jumapili zingine tunakaa nao kuwafundisha. Lakini sasa unakuta baadhi ya vijana wanaowasikiliza wanakwenda tu vizuri. Yeah, lakini wale ambao hawasikilizi unakuta mambo yao hayaendi vizuri. Lakini kwa hiyo shida kubwa vijana nao kutekeleza yale wanayofundishwa, nayo imekuwa ni changamoto. Kwa sababu hata mzazi hapendi kijana wake aharibike. Anajitahidi kumfundisha, lakini kama amsikilizi mzazi, bado kijana atatoka kwenye maadili na atakuwa kijana wa ovyo ovyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Baba mchungaji, tunaelekea katika kuhitimisha kipindi chetu.
Yes.
Labda neno lako la mwisho kwa vijana, maana vijana tunakwama kweli kweli.
Yaani mimi neno langu la mwisho kwa vijana na waasa sana wakae kwenye maadili ya kumcha Mungu.
Ndio.
Kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Yaani ukishakuwa na Mungu utapata mke mwema, utapata mume mwema na utapata kila kitu kutoka kwa Mungu. Lakini ukijichanganya utavamiwa na mapepo, utajikuta umevurugikiwa na kila kitu. Kwa neno langu la mwisho, na waasa sana vijana wamrudie Mungu, hasa waokoke, wampate huyu Mungu ambaye sisi tumempata, ametusaidia kwenye ndoa zetu. Tunatuona bado tuko vijana, lakini ni watu miaka imeshaenda. Lakini kwa sababu gani? Tumekaa kwenye maadili ya kumcha nani? Ya kumcha Mungu. Sasa unakuta vijana hapo, unakuta vijana wako vyuo vikuu wanaenda kwenye mapabu, kwenye manini. Hata baadaye tutapata viongozi wa ajabu sana. Unapata kiongozi ambaye amekulia pabu. Ndio anakuja, yaani inakuwa ni changamoto sana sana. Lakini tukipata vijana wenye maadili ya kumcha Mungu, tutakuwa na taifa zuri, tutakuwa na makanisa mazuri sana sana sana.
Asante sana baba mchungaji kuwa nasi katika kipindi siku ya leo.
Nashukuru.
Na tutakualika siku nyingine, maana hapa mada haziishi.
Haina shida.
Kama alivyosema Godfrey, kuna mada inaandaliwa kuhusiana na uzoefu wale waliokaa muda mrefu.
Sawa.
Na wewe nikupongeze, umesema miaka 27 si haba, maana vijana sisi bwana maana vijana sisi miaka mitatu mingi, balaa alishakuja hapo, kila mtu anashika njia yake.
Kwenye ndoa tangu 91. Ni kweli.
Mtazamaji wa Star TV, kipindi cha Amka na Tumsifu Mungu kwa awamu ya pili hakina la ziada. Kutoka hapa Dar es Salaam ni mimi Athmani Mihula, na nilikuwa hapa na mgeni wangu mchungaji Charles Lugome kutoka kanisa la Mlango Mzuri ambalo linapatikana Bunju hapa jijini Dar es Salaam. Nikusihi tu utazame vipindi vinavyoendelea hapa Star TV na usikose kuungana nasi wiki ijayo kwa ajili ya mada na vitu vingine vingi hapa hapa Star TV.